Majira ya saa 6 usiku katika mtaa wa Igoma Mashariki wilaya Nyamagana mkoani Mwanza ndipo lilitokea janga hilo lililoacha majonzi kwa kila aliyefikwa na taarifa za tukio hilo. Na katika majira ya saa 7 usiku kikosi cha jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mwanza kiliwasili eneo la tukio, na hapa kamanda wa kikosi hicho Ambwene Mwakibete anaeleza hali ya mkasa huo.
Ajali ya moto tumebaini ni overload, kitaalamu tunaita overload. Overload maana yake ni matumizi ya vifaa vya umeme zaidi kupita uwezo wake, na ndio hiyo sababu inapelekea kutokea kwa moto katika tukio la moto. Kwa hiyo matumizi makubwa ya vifaa vya umeme kupita uwezo wake tunaita overload, ndio iliyotokea katika tukio lile ambao.
Baadhi ya mashuhuda akiwamo mpangaji jirani wa marehemu wanaarifu hali.
Tayari nishalala na familia yangu, lakini msichana wangu alikuwa bado sebuleni, ndiye aliyekuja kuniita akaniambia, "Baba Flora huku ndani wanasema moto." Basi ikabidi niamke na mimi nikakulipua watoto wangu, nikavutana na watoto, nikawatoa watoto, tukawa tumekuja nje tukakuta kweli moto unawaka sebuleni hapa. Bahati nzuri nikakutana na jirani yangu, naye alikuwa anatoka chooni kule. Kwa hiyo tukaambizana tuzime moto.
Walinitafuta na mimi niko karibu na bro. Kwa hiyo sikuweza kupatikana usiku ule, sikuweza kushika simu. Kwa hiyo asubuhi ni taarifa hizo ambazo nilikuwa nazo.
Kelele wengine tukaanza kufanya juhudi za kuokoa. Maanake tukaanza kuvuta geti, ikashindikana kwa sababu limefungwa makufuli mawili nje na yani juu na chini. Tukaona tufanye utaratibu wa kutoa madirisha. Madirisha yale ni ya nondo.
Hata hivyo, kwa mujibu wa mashahidi wa tukio hilo, moto uliwaka zaidi eneo la sebuleni na kupelekea moto kuvukia sebule ya jirani na kuteketeza vifaa ambavyo thamani yake bado haijajulikana, ingawa juhudi za uokozi wa watu katika nyumba ya jirani zilifanikiwa. Kamishna msaidizi wa polisi mkoa wa Mwanza ACP Ramadhan Ng'anzi anathibitisha kutokea kwa vifo hivyo vya watu watano na hata sasa miili yao ikiwa imehifadhiwa katika hospitali ya Bugando mkoani Mwanza.
Wa familia moja wamefariki dunia baada ya nyumba yao kuungua moto na kusababisha vifo vya watu hao watano ambao walikuwa wamelala humo. Tukio hilo limetokea leo.
Kufuatia ajali hiyo ya moto, ukatolewa ushauri kwa wananchi kujenga nyumba za kuishi kwa kuzingatia miundombinu rafiki ya uokozi pindi yanapojitokeza majanga hatari, lakini pia wajitahidi kuwa na vifaa visaidizi vya kujikinga ikiwemo kifaa cha kuzima moto. Naishoki Makeseni, Star TV, Mwanza.